Bana, mambo vipi? Karibu Dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini kubwa zaidi tuko na taarifa moja kubwa mno ambayo huenda ukawa kwa mara yako ya kwanza unaisikia kupitia sisi. Niko naye hapa brother Dominic Salamba atakwenda kutujuza kinaga ubaga, lakini taarifa kubwa bwana, klabu ya Yanga imeridhia kuachia nyota wake Stephane Aziz Ki pamoja naye Clement Mzize. Hawa taarifa rasmi inasemekana ni kwamba Young Africans imeridhia, na taarifa hii imefika kwa wachezaji husika kwamba baada ya msimu huu kutamatika mwezi wa 7 tutawaachia kwa sababu kuna timu zimeshafika mezani na zinahitaji huduma yenu, pesa nyingi zimewekwa, hivyo sisi hatuna budi kuwaachia. Taarifa pia inaeleza zaidi kwamba wachezaji wenyewe Aziz Ki pamoja na Mzize wameridhia kuondoka ndani ya klabu hiyo ya Yanga, na hizi taarifa zikufikie. Dirisha la usajili lile kubwa, Yanga itawapa thank you wachezaji wake hawa. Huenda itakuwa ni ngumu sana kuamini, lakini sijawahi kukuangusha. Brother Dominic Salamba, uko vizuri?
Namshukuru Mungu ndugu yangu.
Uzima upo wala haulalamiki?
Uzima upo.
Ndio. Bana, kwa mara ya kwanza nilipokea taarifa kutoka kwa kiongozi mkubwa sana ndani ya klabu ya Yanga, ni kama ilinishtua hivi. Nimeona hawa ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana. Sijajua jicho lako wewe limeona nini kwa hawa wachezaji ambao klabu imeridhia kuwauza, wachezaji wamepata taarifa na wanajua baada ya msimu huu kutamatika watauzwa rasmi.
Kwanza nafikiri lazima tujue kwamba wachezaji sio wanachama, wachezaji sio mashabiki wa vilabu.
Okay.
Wachezaji wanafanya majukumu yao ya msingi ya kiutumishi katika nafasi zao ambazo wanazitumikia katika taasisi zao, kwa maana ya zile timu ambazo wanazichezea.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama ambavyo wewe leo hii tunakuona huko Data Sports ukifanya vizuri na ukipata ujira wako kesho na kesho kutwa, tukiona ndugu zetu wa DSTV pengine wameweza kukuona na wakatamani kuwa na wewe na ikaletwa ofa kwa wewe, itakuwa ni kitu cha kufurahisha na ambacho kinaweza kwenda kutimiza malengo yako.
Yes. Yeah. Ndio. Okay.
Lakini kwa watu waliokuzoea wanaweza kuona kwa nini unaondoka, lakini kila mmoja anaangalia nini ambacho anakipata. Kwa hiyo mimi nikisikia taarifa za wachezaji kama hao kuweza kuhitajika, binafsi kwangu zinanipatia faraja, kwa sababu kwanza zinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wameweza kupambana na kuweza kushawishi klabu kubwa ziweze kuwahitaji.
Yes. Yes.
Lakini pia kwa maana ya vilabu vinafanya kazi kubwa. Kazi ya kwanza ni kutengeneza timu, lakini pia kutengeneza kipato, makusanyo ambayo yatafanya waweze kurani timu ambazo katika siku za karibuni imekuwa ni gharama kubwa. Kuna mtu alikuwa ananiambia mishahara ya hizi mfano ya timu moja kubwa hizi kati ya mbili za Kariakoo, kuna timu moja ambao wanalipa mishahara kwa mwezi zaidi ya milioni 600. Kwa hiyo unaweza ukaona kila mwezi kutafuta milioni 600 kwa ajili ya mishahara na matumizi mengine sio pesa ndogo, ni pesa kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo lazima uwe na vyanzo vya uhakika ambavyo vitakufanya uweze kukusanya mapato ambayo utaweza kuendesha klabu, kwa maana kuweza kumudu gharama za usafiri na mambo mengine mengi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo inapotokea ikatokea mchezaji wako mmoja anahitajika na timu nyingine kubwa na ofa imekuja vizuri, nafikiri si vibaya na si dhambi kuweza kufanya maamuzi ambayo yatakwenda kuleta tija, kwa sababu kumbuka kwamba hata Mzize hakuwepo kwenye klabu ya Yanga, Aziz Ki hakuwepo na timu ziliendelea, na hakuna kipi ambacho binafsi lazima kwa pengine wamekileta ambacho huko nyuma hakukuwahi kuwepo.
Yeah.
Ukizungumzia issue ya Yanga kucheza robo finali, Yanga robo finali walishacheza. Pengine kidogo utazungumzia kombe la shirikisho, walifika hatua ya finali, lakini hatua ambayo walikuwa wamefikia. Kwa hiyo ikifika hatua lazima klabu inapoamua kufikiria kuweza kuwaondoa au kuweza kuwaruhusu, manake lazima watakuwa na mpango mkakati ambao wa kwenda kuwafanya waweze kutengeneza wengine au kutafuta wengine ambao watakuwa bora na kuja kufix nafasi zao.
Ndio, ukitazama klabu ya Yanga imekuwa na mwendelezo mzuri sana na safu ambayo wanacheza wachezaji, kwa maana safu ya ushambuliaji imekuwa na panda shuka, hasa kwenye upachikaji wa mabao. Unadhani labda Young Africans wanaweza wakaleta replacement sahihi, na ndio maana imeona kwanza labda ikate hawa wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine wameonekana kuwa wachezaji muhimu kwenye timu yao?
Hilo ni jukumu la benchi la ufundi. Nadhani nilikwambia kwamba kabla viongozi hawajapitisha wino kwamba tuna release hawa wachezaji, jukumu la kwanza ni kuweza communicate na benchi la ufundi na kuwapatia, kwa sababu mwalimu anakuwa na mipango yake.
Ndio. Okay.
Mipango ya viongozi wakati mwingine inakuwa tofauti na mipango ya benchi la ufundi. Kwa hiyo mwalimu anakuwa na mpango mkakati ambao ameupanga, whether ni wa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu.
Yes. Miaka miwili, yes.
Kwa bwana, imekuja ofa kiasi fulani, inamhitaji mchezaji fulani na mchezaji fulani. Je, katika kikosi chako hawa watu wasipokuwepo, unafikiria unaweza ukamudu?
Ndio ninaweza nikamudu. Utamudu vipi? Anatoa plani yake, au siwezi kumudu. Je, unafikiri unaweza ukawa una proper replacement? Ndio. Sehemu gani? Wanaangalia na je, wanafanya mpaka tathmini ya gharama kwamba hawa watu ambao wanahitaji gharama yao ikoje. Unagundua kama pengine akiondoka Azizi kuna mchezaji mwingine ambaye ni kiungo mshambuliaji yuko somewhere else, gharama yake labda ni milioni 400. Akiondoka Mzize kuna mtu mwingine kwa sehemu fulani gharama yake au milioni 150.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tukiuza watu wawili tunaweza tuka accumulate bilioni 2 kwa mfano, alafu tukawa sisi tunakwenda kutumia milioni 600 kuweza kufanya replacement, tukatengeneza faida ya 1.4 B.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ndio biashara ya mpira inavyokwenda.
Wow.
Kwa hiyo lazima mwalimu atakuwa ameshirikishwa na yeye ameshaangalia kwamba nini atakwenda kufanya kuhakikisha kwamba yale mapengo yao hayawezi kwenda kuonekana au kuweza kuleta athari. Inaweza ikawa ni athari, yani kwa mapengo moja kwa moja au kubadilisha mtindo wa uchezaji. Nilikwambia kwamba wakati mwingine unafanya replacement kwa kubadilisha namna ya uchezaji, kwamba tulikuwa tuna Azizi, timu ilikuwa inacheza hivi, sasa hizi hayupo. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa kupata matokeo, timu ibadilishe namna ya kucheza ili pengo la Azizi lisiweze kuonekana.
Ndio, na ukitazama sasa hawa wachezaji wanapotakiwa ni upande wa Afrika Kaskazini. Soka la huko limekuwa gumu sana kwa wachezaji wanaotokea ukanda wetu. Unaona sasa nafasi ya Clement Mzize kulingana na umri wake, bwana mdogo kweli kweli huyu, miaka 22, anaweza kwenda kufanya vyema, lakini Stephane Aziz Ki miongoni mwa wachezaji ambao umri wao mkubwa na nadhani anatafuta miaka 29. Unaona pia naye anaweza kwenda kufanya vyema ukitazama falsafa ya kule Afrika Kaskazini, lakini pia ukitazama pia aina ya uchezaji, umri na kila kitu kama wachezaji.
Nafikiri wanaweza kwenda kufanikiwa kwa sababu tayari wameshaonyesha ushindani. Ukiangalia kama ingekuwa pengine wamecheza kwa ligi ya ndani tu na hawajapata nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa, tukaweza kuona ambavyo wanakuwa, lakini tayari washacheza katika level mpaka ya fainali ya kombe la shirikisho, katika level ya robo fainali.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo hizo timu ambazo tunazungumzia tayari wameweza kukutana nazo na wameweza kuonyesha threat yao iko vipi.
Ndio.
Unaweza kuona kuna kipindi Mzize ameweza kuscore, kuna kipindi Azizi ameweza kuscore dhidi ya timu hizo ambazo tunafikiria ni timu kubwa na ngumu ambazo tunataka kuzungumza. Kwa hiyo iko ni kiashiria tosha, sababu hao wanaowahitaji maana yake tayari aidha wamekutana nao au wameona timu nyingine ambazo ni kubwa kama za kwao zikipata shida kutokana na uwepo wa wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa level ambayo imefikia klabu ya Yanga inaweza ikamtoa mchezaji yoyote yule na akaenda kupambana sehemu yoyote Afrika bila shida yoyote.
Ndio. Na ukitazama sasa labda Young Africans kwa hapa ndani kwenye hii ligi kuu ya soka Tanzania bara, kuna timu ambayo labda wanaweza kwenda kuchomoa wachezaji ili kupata replacement sahihi ya wachezaji ambao wanaondoka, kwa sababu kuna nyakati pia walikuwa wanaimbwa hapa wachezaji kadha wa kadha wakiwemo kina Lupia, wakiwemo kina Soa na wachezaji wengi ambao wametua katika timu ya Singida Black Stars.
Nafikiri sawa, inawezekana kwa sababu kuna nyota wengi ambao wako Tanzania ambao wana uwezo mkubwa. Unajua kuna wakati mtu anaweza asifanye vizuri akiwa na timu nyingine, labda Singida au wapi, lakini akaja kwa timu nyingine kubwa akafanya vizuri pia, inawezekana kwa sababu wakati mwingine usajili ni kama unafanya kamari, unabahatisha.
Yes. Kamali, very sure.
Kwa hiyo naamini kwamba kwa uwezo ambao anao Rupia, kuna watu kama kina nani Jipo Kuu wako pale, kuna watu kama kina Soa na wengine wengi ambao wapo na timu nyingine wanaweza kufix, itategemeana na mbinu na mpango wa mwalimu wa klabu ya Yanga ambaye atakwenda kutumia katika msimu unaokuja.
Yes. Sawa, Jamvika na Salamba, mambo ni mazito kweli kweli. Tunaelekea weekend nzuri. Watu wanataka kufahamu ni kwa namna gani pia wanaweza kujizolea fedha kama sio pesa ambazo za kufanya maisha yao yakawa mazuri, lakini bila kusahau kulipa ada. Januari hiyo inakwenda kuisha, lakini watu wanaingia Februari wakiwa bado na madeni ya shule. Nini hasa ambacho unatuahidi na nini hasa ambacho kipo kwenye Jamvika na Salamba?
Mimi nafikiri kubwa ni kuambia tu, unaweza kuona kwenye kioo chako hapa, haya ni matokeo ya jana.
Yeah.
Anaweza akazumu.
Hatari.
Hiyo ilikuwa hizo ni mikeka miwili.
VIP bwana, watu wametoa zote.
Mtu anaweza kazumu. Unaona, unaweza ukazumu ukaangalia hapo ukaona kwamba hii VIP ilikuwa na 4.07 imetiki yote.
Yes, imetiki yote. Alafu kuna premium bwana ilikuwa na 5.35, imetiki yote,
Ukija kwenye hii premium ilikuwa ina 5.3.35 na yenyewe imefanya nini? Imetiki. Kwa hiyo jana watu wote ambao walicheza Jamvika na Salamba wote wamekula.
wote wamekula.
Kwa hiyo sisi sio tunazungumza tu, tunafanya kitu ambacho kinaonekana.
Ndio bana, na hii si janja janja hapo.
Unaweza kuona timu hizi hapa na wanaweza wakaangalia hapa.
Zoom vizuri bwana Jones.
Unaona hii hapa. Unaweza ukaona hapo, niweke vizuri hapa.
Bwana zoom vizuri bwana Jones, watu waone.
Izumu watu waweze kuona.
Hiyo ndio Jamvika na Salamba.
Na ajue kwamba tulikuwa tumeweka hivi pia. Kwa hiyo sio kitu ambacho tunakizungumza tu ambacho hakipo, ni kitu ambacho kipo na kinafanya kazi.
Yes.
Hizi hapa wanaweza wakaenda wakachukua hizi mechi wakaziangalia.
Okay.
Na leo hii tena tutakwenda kutoa kama jana. Leo hii uzuri wake tuna mechi nyingi za playoff katika michuano ya UEFA.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo leo ni afe punda au mzigo uweze kufika. Kwa hiyo cha msingi unachoambia kwamba nini?
Yes.
Wacheze. Cha kufanya, chukua simu yako, kama una simu ya Android au una kitochi, nenda kapige nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli.
Ndio.
Leo nataka niongee taratibu sana. Nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli.
Leo.
Utaambiwa ingiza namba ya kampuni na unaweka 610 251 28. Unaweka pale, utaambiwa ingiza kiasi. Kwa siku ni shilingi 1000 tu. Ukitaka uweke kwa wiki nzima badala ya 7,000, sisi tumekupa ofa kwa shilingi 5,000.
5,000.
Na kama unataka uweke mwezi mzima ili uvune na kuvuna, badala ya 30,000 ni 15,000.
15.
Na hawa zao VIP ni shilingi 30,000 kwa siku 5. Upewe nini sasa? Badala ya hapo utapokea ujumbe kutoka Salamba TV na Selcom kuonyesha kwamba malipo yako yamepokelewa na unastahili na umekidhi vigezo vya kuweza kupata jamvi la siku ambalo linatoka saa 5:30 asubuhi na VIP saa 7:30 mchana. Ni wewe tu. Katika mwaka huu tuna kauli yetu mbiu, usipojipanga utapangwa na Jamvika na Salamba.
Utapangwa. Yes. Bana, ni hatari kweli kweli. Jamvika na Salamba 2025 lisipojipanga utapangwa. Wewe unakaa tu kazi, Mungu nipe, Mungu nipe, akupe nini? Akupe kidondo shindwe kukuhudumia. Tafuta pesa ili utengeneze heshima. Wewe hauna ndugu wachache kiasi hicho. Tafuta pesa ili wajue ndugu zako. Kwa heri.
Naitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, naifuatilia Data Sports. Data Sports. Bla bla bla. No bla bla. No bla bla.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no bla bla.
Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports. No blah, no blah blah, no blah blah.